Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Yusuf Hassan na waheshimiwa wote na Kamukunji, Bwana asifiwe. Kamukunji Kanairo, Bwana asifiwe. Mnapenda Yusuf hivi? Mmejitokeza hivi? Vijana mpo? Nyinyi ndio mlibaki Ruto alipoua wale wengine. Si ni sisi tutamchagua, tulimchagua. Si tulimchagua? Na si ni sisi tu tutamtoa. Mimi nikiongea kama mama ambaye ni mzazi wa vijana ambaye Kasongo aliua, ninamwambia Kasongo, ile kazi ulifanya mzuri sana, Mungu akikusaidia ni kung'atua Rigathi Gachagua, kwa sababu tungelikuwa wapi sasa kama Rigathi angelikuwa pale anajaribu kumpamba pamba, tungelikuwa wapi wa Kenya? Biashara vile zimeisha, pesa ya shule hakuna, hospitali hakuna dawa, si tungekuwa tumemalizwa jameni? Wamama mko? Simpige duru ya Kasongo. Uuuuuuw! Wale watu wanamfuata nyuma, hakuna yule anasimama akasema aliua watoto. Wale wanamfuata nyuma, hakuna kitu mzuri wanaona, kibaya wameona amefanya, lakini ametudhuru wa Kenya. Nairobi mpo? Nairobi mpo? Haki sioni Kasongo akiponyea. Sioni, sioni, sioni akiponea. Si ni sisi sisi. Asanteni sana, tushikilie Yusuf kwa sababu ni kiongozi mzuri na ni rafiki yangu tangu aingie bunge, ni rafiki yangu. Tushikilie hapo, tushikilie Rigathi Gachagua. Kasongo alimtema na sisi wa Kenya tukampokea, si ndio? Si ni kiongozi mzuri ambaye anajali wananchi, mwananchi wa chini, sio? Asanteni sana Kamukunji, harambee.
Kwa niaba ya wale wanasema chama yetu ni chama ya ukabila, wacha uone sisi tuko mbali mpaka Kajiado. Mheshimiwa Muha kutoka Kajiado.
Your Excellency, Rais wa sita, wananchi harambee! Harambee! Mimi nasimama hapa, mimi ni Muislamu, naitwa Mohamed Musa, MCA kutoka pale Ongata Rongai, Kajiado North. Mbunge wangu ni Onesmus Ngogoyo. Nataka kumweleza ule waziri wa Shana na kiburi anaitwa Duale, hata sisi wa Somali tuko ndani ya DCP. Na kitu moja nataka kumwambia, mimi siitwi Njoroge ama Kamau, mimi naitwa Mohamed. Na DCP ndio nyumba hii, chama ni ya makabila zote. Na sisi wote namkaribisha sana ndugu yangu Yusuf, karibu sana ndugu yangu. Na DCP kutoka Mombasa, kila sehemu itakuwa na DCP. Mungu awabariki, na tunamwambia Duale atulie, mambo bado. Asante.
Gavana wetu wa Kirinyaga ambaye ndiye Vice Chancellor wa University yetu ya Kiswahili, Mheshimiwa Kamau Murango.
Kanairo hoi. Kanairo hoi. Salimia mwenzako, mwambie amesalimiwa na mzee wa Mboma. Yangu ni mawili peke yake. Kwanza tumkaribishe Mheshimiwa Yusuf. Na unajua Mheshimiwa Yusuf ni mjanja. Amepiga hesabu akaangalia mawingu akaona mahali tunaelekea, mimi siwezi kaa nje ya mboma nikanyeshewa. Na akajua nyumba ambayo iko na mabati, nyumba ambayo iko na viti ni nyumba ya DCP ikiongozwa na Rigathi Gachagua, ama sio? Katika meza ya mazungumzo tunasema kwa sababu mwenye mbuzi ndo anaenda soko, sisi tunatuma Riggy G akae pale kuhakikisha kila mtu katika jamii zote za Kenya anapata haki yake, ama sio? Na nikimalizia, unajua kumekuwa na mtindo sana, nimesikia Kasongo akiongea kila siku anasema oh, DCP ni chama cha ukabila sijui nini, lakini kuna kitu anasema, nitarudia hapa, kwamba wafugaji wenye wanafuga kondoo siku zote kondoo huwa anajua kwamba watakuja kuliwa na simba, lakini mwishowe huwa wanachinjwa na mchungaji, ama sio? Sasa Kasongo hivyo ndo anatumbemba kama kuku, Kwamba unapewa chakula kila siku na mfugaji na ndo atakuja kukuchinja. Tuseme sisi ni welevu, sisi ni wajanja, tunajua mahali tunaenda, tuko na kiongozi mwenye ako na weledi, uketo na tajriba ya kuongoza, tushikilie DCP mpaka mwisho. Kanairo hoi!
Asanteni sana, tutafikisha hapo. Just half a minute kwa sababu najua umechelewa Mheshimiwa Kanini Kega.
Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Aende asiende? Leo tuko na furaha kubwa sana tukimkaribisha rafiki yangu sana ambaye tulikuwa naye kwa ile chama ingine. Mwanao tulikuwa naye Jubilee, sasa tumeingia DCP tukiongozwa na kiongozi wetu His Excellency Rigathi Gachagua the Sixth. Tuko pamoja. Mimi sitaki kusema mambo mengi kwa sababu SG nimechelewa kidogo, lakini nataka kuwahakikishia wote kwamba safari tunaenda moja, kiongozi wetu ni mmoja, na tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao Kasongo na wale wanamfuata nyuma wote wataelekea nyumbani. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kanairo oye. Najua ningekuwa huko mashinani na mnajua ninatishanga watu huko nikiwaimbia, lakini sasa hapa nimetishika kwa sababu unajua huko ninaimba na Kikuyu, sasa hapa mimi sijui imba ya Kiswahili. Na, unajua sijui ya Kiswahili. Mimi najua ya Demethiu. Hapana, siwezi imba ya Demethiu Nairobi. Wacha nijaribu moja ya Kiswahili, sio? Hasira za nini we Kasongo? Hasira za nini we Kasongo? Wataka kutuua bure Kasongo. Wewe si wetu, sisi si wenu. Chuki ya nini kati yetu sisi na wewe? Twasema si tujaribu tena? Si tujaribu tena? Hasira za nini we Kasongo? Hasira za nini we Kasongo? Wataka kutuua bure Kasongo. Wewe si wetu, sisi si wako. Chuki ya nini? Kasongo, chuki ya nini? Munisaidie tukaribishe Deputy Party Leader wetu, Mheshimiwa Senator Cleophas Malala. Wapi nduru ya Malala? Wapi nduru ya Malala? Ili aendelee na program. Asanteni sana.
Haya, nataka nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP! DCP! Mimi leo nina furaha kwa sababu leo ni ishara kwamba chama chetu cha DCP kinaendelea kupanuka na kukua kubwa na iwe chama ya kitaifa na chama kubwa sana hapa Kenya. Mimi nasikia yule Kasongo amesikia ati Mheshimiwa Yusuf amekuja hapa, jamaa ameenda kumeza dawa, ameenda hospitali mapema kabisa. Watu waliongea mambo mengi, watu wametuita majina mengi, wamesema ati kwamba hii chama ni chama ya mlima peke yake. Leo ni ishara, na ningependa kuambia hao majamaa kwamba chama cha DCP ni chama cha kitaifa. Sisi tunakubali, ndio, chama cha DCP kina stronghold yake pale mlima. Pale mlima 99.99% is DCP, si ndio? Sisi tumechukua hiyo mlima yote, lakini hiyo haimaanishi kwamba chama cha DCP ni cha mlima peke yake. Chama cha DCP mtoni yake inaanzia pale kwa mlima Mount Kenya. Mtoni hiyo inateremuka inakuja hapa Kanairo. Hapa Kanairo tulishinda kura ya Kariobangi wakati wa by election. Tulishinda ama hatukushinda? Leo hii mbunge wa hapa Kamukunji amejiunga na sisi.
Si DCP iko Nairobi? Mtoni hiyo inatoka inaenda mpaka kwa Wamasai. Hapo kwa Wamasai tulishinda kiti cha Narok Town. Tulishinda ama tukushinda? DCP iko pale Narok katikati, imekita mizizi. Kutoka pale Narok hiyo mtoni inateremuka, tunaingia mpaka Emurua Dikirr pale kwa Wakalenjin, kwa Kipsigis. Muliona by election pale Emurua Dikirr, si ndio? Hiyo mtoni tukatoka hapo inateremuka mpaka kule Ingo, Kakamega kwenyewe. Na pale Kakamega tulishinda kiti ya MCA Kisa East. Tulishinda ama tukushinda? Sasa tungependa kuambia watu kwamba chama cha DCP ni chama cha kitaifa. Jambo la pili, mimi nasikia wewe William Ruto unaita party leader wetu ati party leader ni mkabila. Unasema ati Riggy G ni mkabila. Leo nimekusikia ukiwa pale Narok ukitukana party leader wetu. Tungependa kukuambia William Ruto, kama tuko na mkabila nambari 1 hii Kenya, anaitwa William Samoei Ruto. Mkabila mkubwa anaitwa nani? Nikisema mkabila mnasema Ruto. Mkabila! Mkabila! Wewe William Ruto, tungependa kukuonya kwamba hapa Nairobi umechukua OCS wa kabila zako, kabila yako ya Kalenjin, umeweka Nairobi katika polling station zote. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Wewe William Ruto umechukua macousins wako, watoto wenyu, watoto wa ndugu wenyu, umewaweka kwa police station zote hapa Nairobi. Na wewe nia yako ni kwamba unataka ati siku ya kura ikifika watuuzie uoga. Kanairo mtauziwa uoga na hao majamaa. Sisi tumesema tunataka deployment ambayo iko na usawa. Tunataka tutoe list ya wale OCS wote ambao wako Nairobi. Tunataka regional balance katika hao OCS. Vile vile William Ruto amechukua OCS wa kabila yake ametuma Mlima Kenya. Anataka siku ya kura hao OCS wa coordinate vita na fujo, ndio Mlima na Nairobi isipige kura vile inafaa mpige kura. Mimi ningependa kutangazia William Ruto kwamba vile wewe unajipanga, pia sisi tunajipanga kulinda kura ya kukutoa na mpaka uende nyumbani. William Ruto ni one term, si one term. Na hatutakubali maneno kama hayo. Tumesema ni lazima tuhakikishe iko na usawa. And I want to give IG Kanja a warning. IG Kanja, wewe unatumiwa vibaya. Wewe IG Kanja unatumiwa vibaya. Na leo nataka kuibia siri kwamba CS Murkomen na PS Omolo wamepanga kuleta hii maneno ya goons. Munaona hao magoons wanapangwa na CS Murkomen na PS Omolo. Sababu ya kuleta hao magoons ni hii. Wanataka sisi wananchi, nataka msikie, Murkomen na Omolo wanapanga maneno ya goons. Wanataka sisi wananchi tuanze kuandamana na kusema IG Kanja must resign. Wanataka sisi tuende tuseme Kanja resign, ndio watoe Kanja waseme ni Wakenya wamesema Kanja resign, alafu waeke hapo Langat ndio asimamie uchaguzi. Mumeona hiyo maneno? Mumeona hiyo maneno? Hii ni mpango yote ya kutoa IG Kanja waeke Langat. Tunataka kukuambia wewe Murkomen, hata kama Kanja ataenda nyumbani, hatutaruhusu tuwe na CS wa kabila moja.